Mahali ambapo upo wewe, watu watakufuata. Mungu anasema mtakuwa vichwa, hamtakuwa mikia. God has spoken to Moses,
Mungu aliongea na Musa,
you have stayed here for long time enough.
umekaa hapa kwa muda mrefu sana.
This is the mountain of Sinai.
Huu ni mlima wa Sinai.
You have to move from that mountain.
Unatoka kutoka katika huo mlima.
God told him, you have to break your camp
Mungu alimwambia unataka uvunje makao yako
and you go to the country of hills.
na uende kwenye milima.
I don't know you have stayed for a long time enough in which position.
Sijui umekaa kwa muda gani katika nafasi yako.
The best is not yet come in your life.
Kizuri zaidi bado hakijakufikia.
Ana kusudi na maisha yako, lakini Mungu afanye kazi na watu waliosimama sehemu moja. Lakini kumbe Daudi ana matatizo, anakimbia adui. Adui yake alikuwa nani? Sauli, anataka kumuua. Akaenda akajificha. Ndugu zake na watu wote waliosikia kwamba Daudi amejificha kwenye pango wakamfuata huko. Watu wakajitokeza waliokuwa na shida wakamfuata kwenye pango. Pango ni mahali alipokwenda kujificha. Hawa watu walikuwa na uchungu kwa sababu mfalme Sauli hakuwaridhisha. Alifikia kama watu 400 wakamfuata yeye, akawa kiongozi wao. Gisi ulivyo, kuna watu wako wanatazama mahali utakapoingililia hivyo wakufuate. Ukitaka kutembea na Mungu, uamini neno linalosema kwamba wewe ni kichwa na wewe sio mkia. Haijalishi alikuwa na kitu au hakuwa na kitu. Nataka niseme kwamba wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa wa kanisa hili. Wewe ni shujaa wa El-Shaddai. Wewe ni shujaa wa huduma hii. Mahali ambapo upo wewe, watu watakufuata. Kwa sababu kiongozi watu wanamfuata hata kama ana kitu. Kiongozi hata kama anacho kidogo, watu wanakuja anashare nao. Daudi baada ya kuwa Goliath alitolewa akapelekwa katika nyumba ya Sauli. Nyumba ya Sauli, Sauli alimpa majukumu, alikuwa mkuu lakini hakuwa namba moja. Amekuwa